Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Natamani sana, lakini kama nilisema na interview fulani kusema kwamba Ommy amefanyiwa upasuaji, operation, na anaweza akaongea, anaweza akaimba, lakini si kurukaruka. Tunatamani awepo na mimi na wenyewe anapenda, angependa, lakini tunataka uzima wake kwanza kuliko kuhitaji flavor yoyote kutoka kwake. Tunataka uzima wake kwa sababu ukiharibika tena ndo basi. Umeelewa? Kwa hivyo anaporukaruka labda kuna vitu havikukaa sawa, mpaka apate uhakika kutoka kwa dokta ndio tunaweza tukafanyaje, tukamruhusu aweze kufanya show. Yeah.
Hicho ndicho ambacho alikuwa ametujibu Alikiba baada ya kuulizwa hali ya Ommy Dimpoz inaendeleaje na iko vipi na kwa nini hajaonekana kwenye stage za kwake ambapo ilikuwa ni funga mwaka na King Music. Sasa hivi pia kabla Alikiba kuzungumza, kakake alizungumza pia akasema kwamba Ommy Dimpoz kiukweli hali yake imerejea tena kama awali, yani kama vile ambavyo tulipata taarifa na wasanii wengi wakamwombea Ommy Dimpoz arudi kwenye hali yake kama ya awali, yani arudi kwenye hali yake nzuri, aendelee kutoa radha mziki mzuri ambao watu wengi waliumisi kutoka kwake. Basi mmoja wapo alikuwa ni Wema Sepetu, lakini pia alikuwa pia rais pia alizungumza kwa sababu mara kibao aliwahi kukutana na Ommy Dimpoz. Sambamba na hayo, kuna vyombo vya habari vingi vilizungumza kwao kwamba wanatamani Ommy Dimpoz arudi kwenye hali yake ile ya awali. Sasa kikubwa ni kwamba Ommy Dimpoz toka ameposti Disemba 1 picha yake kupitia Instagram, ambapo na sasa hivi ni Disemba 31, kiasi kwamba kuna muda mrefu. Ni kweli serious anaumwa kwa sababu amerejea kwenye ile system ya awali. Kuna kipindi hicho ambacho pia alikuwa anaumwa, alipitisha muda mrefu sana bila kupost chochote kupitia kurasa yake Instagram, na tulikuwa tunajiuliza nini ambacho kimempata, lakini baadaye alikuja na picha hiyo ambayo unaona kwenye screen ikimuonyesha Ommy Dimpoz baada alipokuwa amelazwa ICU. Kipindi chote alichokuwa anaumwa anasema ni takriban mwezi mmoja, na isingelikuwa ni neema na kudra za Mwenyezi Mungu, basi anasema yeye mwenyewe kwa mdomo wake tungesha kwisha msahau. Tulimuuliza hayo Alikiba kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao pia ana mchango mkubwa sana kwa Ommy Dimpoz. Since day one Ommy Dimpoz anatoka na Nai Nai alimshirikisha Alikiba, Alikiba akiwa ni star mkubwa, lakini aliweza kufanya kazi pamoja na Ommy Dimpoz pamoja na Alikiba pamoja. Sambamba na hayo ni kwamba kikubwa ambacho nimeamua kuzungumza na wewe ni kwamba kuzungumzia hali ya Ommy Dimpoz sasa hivi still bado sio nzuri, kwa sababu tungeona amerejea kwenye kurasa zake za Instagram na kushare chochote ambacho kwa anakifanya. Ommy Dimpoz ni mmoja kati ya watu ambao anapenda sana kupost kwenye Instagram yake. Hata kipindi ambacho ameenda South Africa alipokutana na Zari pia alituonyesha kupitia peji mbalimbali zilivuja na kutuonyesha kwamba Ommy Dimpoz this time yuko vizuri. Kiukweli ni kwamba hana uwezo mzuri wa kuimba kama ilivyokuwa awali, na yale maneno ambayo yalikuwa yanasambaa kwamba eti Ommy Dimpoz hataweza tena kurudi kwenye hali yake na kuimba kama zamani, anaweza kapoteza ubora wake. Kiukweli hilo liliwachanganya watu wengi sana, wakashtushwa na hilo na kusema ni kweli labda tunaweza tukapoteza ule uwezo ambao alikuwa nao Ommy Dimpoz na tukapoteza kipaji kutoka kwake Ommy Dimpoz. Kikweli iliwaumiza watu wengi sana. Niliona kwenye comment section nyingi, pia mliongea ya kwenda kusema kwamba mnaomba Ommy Dimpoz apone haraka, mnaomba Ommy Dimpoz arejee kwenye hali yake ya awali. Tutamani tufunge mwaka vizuri, tutamani tufunge mwaka pamoja na mastaa wetu wakiwa wazima. So unafahamu kuna kipindi ambacho pia unakuta mastaa wengi sana wanafululiza kufariki dunia. Kiukweli ile kitu ambacho watu wengi sasa hivi hawapendelei kitokee tena, yani acha kiwe historia tu kwamba kuna kufariki kwa wasanii, kwa sababu wao ndio kioo cha jamii. Tunawatamani wao waendelee kutupa kile ambacho tunatamani kipata kutoka kwao. Kama hujapata wasaa mzuri wa kumuomba Mungu, chukua muda wako kidogo tu muombe Mungu juu ya Ommy Dimpoz, lakini juu ya yeyote ambaye unatamani uvuke naye mwaka huu 2018. Ni siku ya mwisho leo, siku ya kesho tutakuwa tunazungumza mengine. Bana, si Ommy Dimpoz peke yake ambaye yupo kitandani, kuna wengi sana ambao wapo kitandani na afya zao haziruhusu, zina mashaka na zina wasiwasi ndani yake. Chukua nafasi hiyo kumshukuru Mungu kama wewe ni mzima, na bado una nafasi nzuri pia kuendelea kumshukuru Mungu na kuendelea kumwomba zaidi, kwa sababu Hatujui, sekunde moja tu ijayo inaweza kubadilika na kutengeneza historia nyingine katika maisha yako. Tusifike huko, lakini mimi ndio yule best presenter wa Bingo Online TZ, naitwa King B, King Mimi, King Vocal. Naweza nikasema hivi, nataka kuvuka nawe mwaka huu 2018 tuende mwaka 2019. Cha kufanya basi ni kusubscribe channel yetu ya Bingo Online TZ, online TV pekee ambayo tunakupa taarifa mapema pale ambapo zitatokea, na sisi si wepesi kwa sababu tunakupa tu kwa wakati pale ambapo zitatokea. Sasa niseme nikuache hivyo, kwa wakati mwingine tukutane tena kuendelea kupeana updates nyingi na zaidi ambazo zimemake headline na zimetrendi kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naweza nikasema nikuache hivyo, au sio? To next time, endelea kusubscribe Bingo Online TZ, like, share na comment. Up to next time, bye.